Ni kwamba tume ya maadili na kukabili ufisadi Alhamisi usiku ilivamia makazi ya maafisa wa pili waandamizi wa mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini katika uchunguzi kuhusu madai ya ubadhirifu na ununuaji wa mali za thamani ya mamilioni ya pesa kupitia ufisadi. Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Mhasibu wa mamlaka ya ujenzi wa barabara wa kaunti ya Lamu Matambu Kilonzi na mkurugenzi wa mkoa wa Kirinyaga Joseph Murage Kamata wanasakwa kwa madai ya matumizi mabaya ya zaidi ya shilingi milioni 500 kupitia udanganyifu na ununuzi katika kandarasi za ujenzi wa barabara.
Ni kweli kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC ilifanya operation hapo jana ikiwalenga maafisa wawili wakuu wa shirika la KeRRA. Maafisa hawa wanakisiwa kuwa wamehusika katika visa mbalimbali vya ufisadi.
Tume hiyo inawachunguza maafisa hao kwa madai ya kumiliki mali ambazo haziwezi kuelezwa, kupokea malipo kutoka kwa wakandarasi na ubadhirifu wa fedha za umma kupitia udanganyifu wa manunuzi katika ujenzi wa barabara.
Maafisa hawa wanakisiwa kuwa wamehusika katika visa mbalimbali vya ufisadi, mgongano wa maslahi almaarufu conflict of interest, ulaghai katika utoaji zabuni, zile tenda ambazo zinahusu ujenzi wa barabara na vile vile kumiliki mali isiyoambatana na viwango vyao halisi vya mapato.
Maafisa wa tume ya ufisadi walivamia nyumba ya Kilonzi Alhamisi usiku, wiki moja baada ya operesheni kama hiyo katika makazi ya Kirinyaga ya Joseph Marage, ambapo walifanikiwa kukusanya vipande muhimu vya ushahidi unaohusishwa na mali zinazomilikiwa na wawili hao.
Operesheni hiyo ambayo ilifanywa katika nyumba zao na maafisi zao ilisaidia tume kupata habari muhimu ambazo zitasaidia kukamilisha ule uchunguzi ambao unaendelea.
Kilonzi anatuhumiwa na kashfa ya kutoa kandarasi kinyume na sheria na kufanya malipo ya zaidi ya milioni 216 kwa kampuni nne zinazomilikiwa na mkewe na jamaa zake, huku Kamata akidaiwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 311 kampuni nne za aliyekuwa mfanyikazi wa zamani wa tume hiyo.
Upande wa afisa huyu ambaye anaitwa Joel Mutambu Kilonzi, tume tayari ishakamilisha ule uchunguzi wa criminal na ile faili ikaelekezwa kwa Director of Public Prosecutions.
Samira Mohamed, runinga ya TV47.